Karibuni SwahiliCoding, sehemu pekee ambayo utajifunza programming kwa lugha rahisi na nyepesi kabisa ya Kiswahili. Na leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza database kwa kutumia phpMyAdmin. Kwa wale ambao bado hawana hii program ya phpMyAdmin, ili uweze kutengeneza database kupitia phpMyAdmin, kwanza ni lazima uweze kuinstall XAMPP katika kompyuta yako. Kwa mimi hapa natumia hii kompyuta ya Mac. Kuja kwenye application, utakuta XAMPP hii hapa. Kwenye XAMPP utaenda kwenye htdocs, alafu ya kwa kwangu huku mimi nikienda kwenye XAMPP kuna hii option ya kumanage OS X, ambapo hapo naenda kuwasha server. Unaona, nitawasha server yangu. Baada ya kuwasha server itakuja kwenye leta hapa kwenye browser ambayo itakuwa na muonekano kama huu hapa. Yeah. Kwa kitu cha kwanza kabisa ukija hapa kwenye phpMyAdmin utaenda kwenye new. Hapa kwenye new itakuuliza database name. Sawa. Kwa utasema utaandika jina la database yako. Utasema tuite ni student DB. Unapotengeneza jina la database yako hakikisha kwamba inakuwa ni jina moja, au kama basi itakuwa mawili basi uiunganishe kwa underscore, usiache space katikati kama hivi, itakuletea error. Sawa. Kwa baada ya kuandika jina lako uta create. Baada ya ku create, ukija hizi ni list ya database yako, utaikuta database yako ya student DB hii hapa. Lakini pia kama unaona vizuri kuna sehemu hapa juu inakwambia kwamba no database found. Kama unaona vizuri hapa, no table found in database, kwamba hamna table yoyote. Kwa table, database moja inaweza kuwa na table zaidi ya moja. Mfano, inaweza kuwa na database ya wanafunzi ambayo huko utakuwa na table ya matokeo, table ya list ya wanafunzi wote, table ya payment malipo, na table za masomo, yani table nyingi katika database moja. Kwa hiyo unaweza kuwa database moja ukawa na table nyingi. Kwa assume bado tuseme labda tutengeneze table, au tuite students au tuseme tuite users, ambayo itakuwa ina column nne. Column mfano tuseme zio column tatu, kwamba mfano hiyo ni ID, username na password. Hizo ni column, kwa inakuwa ni column nne. Utapiga go. Baada ya go, cha kwanza taandika mfano ni ID. Kama unaona vizuri hapa imekuandikia kabisa so kwamba kila table lazima iwe ina kuna hizi name. Sawa. Table ndio zile column, name ya column yako, type yake, data type, kwamba hii ID type yake ni nini, kwamba ni namba, ni text, ni tarehe, ni nini. Kwa kuwa ID ni namba, utaweka type yake ni int. Length yake utasema hapa 255. Na mwisho, kwa sababu kila table lazima iwe na kitu kinaitwa primary key. Primary key ni kitu gani tutakuja kujifunza baadaye, lakini primary key inatusaidia sisi hapa kuweza kuunganisha table yetu moja na table nyingine. Sawa. Kwa lazima kila table iwe na primary key. Kwa hiyo table yangu itakuja, ita scroll mpaka hapa kwenye AI comment, itatick hapa. Kishatiki hapa itakuandikia primary kwamba umesema kwamba hii column ya ID ndio primary key ya table yangu ya users. Sawa. Mfano sasa tuseme kwamba users atakuwa na username. Username yenyewe inakuwa ni variable character. Hizi zote ni aina za variable, ziko nyingi sana. Kwa sisi hapa kwa sababu user tutatumia varchar username, kwamba inaweza kuwa labda ni Swahili 123. Sawa. Size ile pale. Labda na column nyingine ni password, na pia itakuwa ni variable character, kwa sababu mtu anaweza kuingiza password ya 123 at SwahiliCoding, yani ikawa ni maneno na text, ndio maana ikawa variable character. Baada ya hapo utakuja kusave. Kwa ukisha save, utaona huko ile database yetu ile ya student DB kwa chini kuna table ya users ambayo ni hii hapa, ambapo pia ukiifungua kwa sababu bado haina data utakuta pale kuna.
Column ya ID, column ya username, column ya password. Kwa kile tutakapokuwa tunasajili watu labda user au wanafunzi, taarifa zao labda za kulogin username na password zitakuwa zinakuja kukaa katika table hii ya users. Na hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza database na jinsi ya kutengeneza table katika phpMyAdmin. Kama utakuwa na swali, unaweza ukauliza katika comment hapo chini. Nitajitahidi kwa muda wangu niweze kukujibu na kukuelewesha vizuri. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi usiache kusubscribe, kulike, comment, lakini pia na kushare linki ya channel yetu ili iendelee kukua na kuweza kuwafundisha watu wengi zaidi na zaidi. Asanteni sana na nawatakia siku.